Stories zimezidi kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na kiukweli sasa hivi Tanasha Donna amekuwa kwenye wakati mgumu sana, na watu wengi wanatamani kufahamu ikiwa bado yupo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz kutokana na hivi vitu ambavyo vimezidi kuzungumziwa sana. Nimeona isiwe kesi ni kusogezea story hii hapa ambayo kiukweli imekuwa ikiwagusa watu wengi sana, na wewe ambaye umekuwa ukimfuatilia Tanasha huenda unatamani kufahamu ni vitu gani ambavyo kwa sasa vimezidi kumsumbua mrembo huyu kutoka nchini Kenya. Tunafahamu kwamba Tanasha Donna alikuwa na uzinduzi wa EP yake nchini Kenya na aliweza kuifanya poa sana, lakini pia maneno yaliweza kuongelewa mengi sana kuhusiana na kile ambacho aliweza kukifanya kule. Kuna watu walidai kwamba Tanasha Donna hawezi kuimba live, hawezi kufanya performance kama ambavyo wasanii wengine wanafanya, lakini kiukweli kitu kikubwa ni kwamba Tanasha Donna ile ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kufanya kitu kama hiki hapo na kuimba pia live ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna aliweza kuzungumza na kuposti moja kati ya caption ambayo ilikuwa inaonyesha wazi kwamba ameyaona yale maneno ya watu ambao hawamtakie kufika sehemu ambayo anatamani kufika. Akaweza kuzungumza na kusema kwamba hatojali kabisa kuhusiana na hivyo vitu ambavyo watu wanavizungumza. Kikubwa ni kwamba yeye anamtanguliza Mungu mbele na kuendelea kufanya kazi zake ili afikie malengo ambayo yeye anatamani kuyafikia. Lakini mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii hapa imekuwa ikihusisha mahusiano ya Tanasha Donna. Bwana, Tanasha Donna amekuwa kwenye changamoto kubwa sana. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alikuwa ameandamana naye huko Kenya, lakini kuna simu ambayo inasemekana ilipigwa na ikamtaka Diamond Platnumz aweze kurudi Dar es Salaam nchini Tanzania, na ni kitu ambacho kiliweza kuwasumbua watu wengi sana, na watu wakawa wanatamani kufahamu ni issue gani kubwa hiyo ambayo imemfanya Diamond Platnumz aweze kurudi Tanzania na kuachana na EP ya Tanasha Donna. So kila mmoja alizungumza ya kwake, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho watu waliweza kudadafua na kuanza kufunguka na kuona kabisa wazi kwamba Diamond Platnumz alirudi kwa sababu gani. Kuna tetesi ambazo zinaonekana kwamba Diamond Platnumz alikutana na Hamisa Mobetto, na ni moja kati ya story ambazo wambea wameweza kuzichimbua na kuwa wanaposti kwenye kurasa tofauti tofauti za Instagram na kusema kwamba Diamond Platnumz alikutana na Hamisa Mobetto, ex wake ambaye aliweza kupata naye mtoto. So ni kama aliweza kumwacha kule Tanasha Donna na kuja kupasha kipolo na nini. Kwa watu wakawa wanazungumza mambo mengi sana, na wengine wakasema kwamba huenda mtoto wa Diamond Platnumz alikuwa anaumwa na nini. Unajua stories zikawa nyingi sana, lakini kitu ambacho kiliweza kuwashtua watu wengi zaidi ni kuhusiana na ukaribu zaidi wa Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Watu hao wawili ambao walikuwa hawaivi kabisa, walikuwa ni watu ambao hawaongei hata kidogo, walikuwa ni watu ambao wamegombana kwa kipindi kirefu sana na walikuwa hawana mawasiliano ya karibu kama vile ambavyo tumezoea kumuona Esma akiwa anafanya kwa mawifi zake. Na hii inatokana tu na baada ya Diamond Platnumz kuweza kubwagana na Hamisa Mobetto, na ni kitu ambacho kiliweza kufanya pia ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz uweze kuwa mbali zaidi. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba Esma Platnumz ni moja kati ya mawifi ambao anasifika sana na amekuwa akiitwa Yuda kutokana na anaaminika kwamba yeye ndo mkata umeme, yeye ndo aga anasababisha mahusiano ya Diamond Platnumz yaweze kuvunjika, na yeye ndo chanzo kikubwa ambacho labda watu wanaamini kwamba aliweza kusababisha hata Zari the Boss Lady aweze kuachana na Diamond Platnumz. So Esma Platnumz ni mmoja kati ya mawifi ambao amekuwa akipewa tuhuma nyingi sana. Sasa kitu ambacho kiliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuonekana yupo kwenye duka la Esma Platnumz, na hii inatokana tu na baada ya Diamond Platnumz kuwa ametoka Kenya na kuja Tanzania na kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna dharura ambayo imeweza kutokea, na hiyo ndio inamfanya yeye aweze kuondoka nchini Kenya kuja Tanzania. Na baada ya hapo sasa Hamisa Mobetto bwana akawa amepost kivideo clip fulani hivi kikimuonyesha akiwa kwenye duka la Esma. Sasa hapo ndipo wambea wakaanza kuzungumza na kupata caption kamili ya Diamond Platnumz kuweza kurudi Tanzania. Kuna tetesi za kwamba Diamond Platnumz amerudiana na Hamisa Mobetto, na watu wanaamini kwamba kwa sasa wanapasha kiporo. Moja kati ya kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakifuatilia wakitamani kufahamu ukweli undani wa haya mambo ambayo yamezidi kuongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kikubwa ni kwamba tumepata moja kati ya exclusive interview pamoja na Esma Platnumz Yuda ambaye amekuwa akisifika kwa jina hili hapo, na yeye ameweza kutuambia story kamili kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, lakini pia mahusiano yake na Hamisa Mobetto, lakini pia mahusiano ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz. So ni moja kati ya mchanganyiko mkubwa sana wa story ambayo watu wengi wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kwa sasa kimekuwa chini ya carpet. Na si kazi yetu kubwa ni kusogezea wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia. Esma Platnumz bwana amesema kwamba kiukweli yeye na Hamisa Mobetto walikuwa hawaongei kwa sababu ya mapenzi ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na hiyo inatokana na baada ya Hamisa Mobetto kuweza kuachana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ugomvi wa Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz ni ugomvi ambao ulikuwa unasababishwa na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa waliacha kuongea kwa kipindi kirefu sana na walikuwa hawazungumzi kutokana na kwamba kulikuwa kuna sintofahamu kati ya Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia Esma Platnumz ameachana kuongea na Hamisa Mobetto kwa kipindi kirefu sana, lakini baada ya Diamond Platnumz kuweza kumwaga Hamisa Mobetto na kuachana naye akiwa amemwacha na mtoto wake wa pekee kabisa, mtoto ambaye amekuwa akiwaunganisha mara kwa mara na mtoto ambaye amekuwa akifanya watu wengi waamini kwamba huenda kuna mahusiano. Esma Platnumz amesema kwamba yeye na Hamisa Mobetto wameanza kuongea baada ya kuona kwamba hakuna kitu ambacho wanakipata, hakuna faida yoyote ambayo inatokea ikiwa wao watakuwa wanaendelea kuwa na chuki na kugombana kutokana na vitu ambavyo labda vishapita kwenye maisha. Yani tunazungumzia sasa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, ni mahusiano ambayo tayari yalishapita. Na Esma Platnumz anasema kwamba wao wameanza kuzungumza kitambo sana na mwaka huu ndio imekuwa serious sana, na wakaweza kuzungumza kuhusiana na maisha yao na wakaona kabisa ni wazi wanapaswa kufanya sasa 2020 hii hapa waweze kutengeneza maisha, kwa sababu tayari wameshakuwa wakubwa, wana familia, wanaendesha maisha yao. Kwa hiyo hakuna maana yoyote ya kuendelea kutengeneza hizi bifu ambazo zimekuwa zikiwafanya wao wasizungumze. Na Esma Platnumz pia amezungumzia kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, na pia akampa ujumbe Tanasha Donna na kumwambia kwamba kitu ambacho anapaswa yeye ni kuendelea kuenjoy mapenzi yake na Diamond Platnumz na asiwaze kabisa kuhusiana na hizi story ambazo ni za wabongo zimeendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu yani hawezi kuacha kuzungumza na Hamisa Mobetto kwa sababu kwa sasa wako sawa na hawana ugomvi wowote, na ni moja kati ya kitu ambacho huenda kilipaswa kuwepo zamani, lakini kutokana na utoto na maisha hayo ambayo walikuwa wanaishi kipindi hicho cha nyuma, ndizo sababu ambazo zilifanya wao wasiwe karibu zaidi. Lakini kwa sasa Esma Platnumz ameweza kutusanua na kusema kwamba yeye na Hamisa Mobetto wako goods na wanafanya biashara na wanataka kufika mbali zaidi, kwa sababu tunafahamu Esma Platnumz anauza vitenge, na ni story nyingine ambayo iliweza kutrend sana kuhusiana na Esma Platnumz kuweza kumposti Hamisa Mobetto, na watu wakazungumza na kusema kwamba huenda sasa kuna ukaribu hivi umerudi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini kikubwa ni kwamba ni biashara ambayo inaendelea na ni kazi kama kazi zingine ambazo zinaendelea. Na pia Esma Platnumz ameweka wazi kwamba yeye na Hamisa Mobetto kwa sasa hawana tofauti, lakini sio kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto anataka kurudiana na Diamond Platnumz au wanapasha viporo, ni kwamba wamerudiana kwa sababu walikuwa hawako sawa, so wanazidi kuzungumza, na ni kwa sababu pia wanafanya kazi ambazo zinashabiana. Esma Platnumz anauza vitenge as I told you, lakini pia Hamisa Mobetto anashona na nini, anafanya mambo ya designing. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaendana na biashara. Ili uweze kufanya iwe ifike mbali zaidi, lazima upunguze maadui. Ikiwa Esma Platnumz anawauzia watu vitenge, unaenda kushona kwa Hamisa Mobetto, kama anashindwa kuwaposti ili kuweza kuiendeleza kazi yake, basi hawezi kufika pale ambapo anapataka. Na ujumbe ambao ameweza kumwachia Tanasha Donna huenda ukawa umemfikia, na huenda wale mashabiki ambao wanamfuatilia Tanasha Donna watakuwa wameelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiukweli kimezidi kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na watu wanajiuliza kama Hamisa Mobetto anapasha kiporo na Diamond Platnumz, ili waweze kufahamu ni kitu gani ambacho wanaweza wakakiposti sasa kwenye kurasa zao za Instagram. Lakini kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho pia huenda kinamuumiza sana Tanasha Donna, mrembo huyu kutoka Kenya, kwa sababu ukaribu wa ex wa Diamond Platnumz umekuwa mkubwa sana kwa wifi yake, na leo tunafahamu ni siku yake ya kuzaliwa, na Tanasha Donna amezidi kuonyesha ukaribu wake zaidi kwa wifi ambaye ni Esma Platnumz baada ya kumposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumtakia heri ya kuzaliwa. Ni moja kati ya kitu ambacho pia kimezidi kutrend kwa sababu ameandika caption fulani hivi ambayo kiukweli watu wameitafsiri na kusema kwamba huenda ni ya kinyonge sana kutokana na hizi story ambazo zimezidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia wengine wamempongeza kwa hiki ambacho amekifanya kwa wifi yake. So ni moja kati ya mkusanyiko wa habari nyingi sana ambazo kwa sasa zimekuwa zikimhusu Tanasha Donna Oketch.
All the way from 254 nchini Kenya, ambaye amezidi kuguswa na ukaribu wa Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz. Unamchanganya bwana, watu wanashindwa kuelewa kwa nini ex anakuwa karibu sana na wifi ambaye anafahamu kabisa sasa tayari asha move on na Hamisa Mobetto na asha move on, lakini ukaribu unatoka wapi? Na tunamfahamu Diamond Platnumz bwana, waga halazi damu. So ni moja kati ya story ambayo kiukweli watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kwa sasa kimezidi kumake headline. Hii hapo ni moja kati ya story kubwa sana kati ya Esma Platnumz, Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto ambao wamekuwa wakihusishwa na zimekuwa zikimake headline sana kutokana na hizi ambazo watu wamekuwa wakizidodosa dodosa kwamba huenda Hamisa Mobetto anapasha kiporo na Diamond Platnumz. As a result, Diamond Platnumz aliweza kukimbia nchini Kenya na kurudi Tanzania. Bwana, hizi ni story tututupe kule, lakini ukweli ni kwamba Hamisa Mobetto pamoja na Esma Platnumz wao wanafanya biashara, na ujumbe ambao ameweza kumwandikia na kumwambia Tanasha Donna kwamba yeye anapaswa kuenjoy na mapenzi yake ni moja kati ya ujumbe ambao ni mkubwa sana, 90% tunampa za kwake kwa sababu ameongea kitu cha msingi sana. So kwa wale ambao wanamfuatilia Tanasha Donna, big shout out kwa Esma Platnumz kwa sababu ameweza kuondoa shaka kwa kufunguka yale yote ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu. Kwa story nyingi, endelea kuungana na sisi kwa kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata update zote kali ambazo sisi tunakuletea. My name is JS and Bongo Touch is my family.